Traders at Marindi Markets, Migori County, are accusing private individuals of interfering with their businesses after allegedly invading the trading area and placing containers on the site. The traders say the market has been their source of livelihood and are calling on the county government to intervene and resolve the dispute. They want authorities to protect their trading space as well as safeguard the businesses that depend on the market for daily income.
Wenyewe watu wanaokuanzia pale ni watu 19 ambao wanauza kwa hii eneo na wamekuwa dislocated, hakuna sehemu wangeuza. Ndio maana wafanyabiashara wote, kwa maana hawa pia walipa ushuru, wamesema iwezekani, iwezekani, iwezekani.
Mimi kama mwanamke nilikuja kuuza nikapata kama container imejengwa hapa mwisho hadi mwisho. Hakuna penye nimetandika kuanzia asubuhi. Naenda kukula nini saa hii? Pamoja na mume wangu, pamoja na wengine.
Wengine wanakuja wanaleta container ambayo hawezekani.
Container ambayo ilikuwa hapa. Hii container ilikuwa hapa kwa makosa. Hapa kulikuwa na mtu alikuwa anafanya biashara hapa, karibu watu 11 wametolewa, ikaletwa container moja ambayo imegawanyikwa, na hiyo container ya mtu mmoja. Sisi kama wanabiashara tumekataa kwamba kila mtu mfanya biashara lazima awe na uwezo wa kufanya biashara katika soko lake, sio kwamba anakuja ananyanyaswa. Kwa hivyo unyanyasaji tumekataa. Tunataka hii ukuta ambayo imebomolewa hii, kwa sababu sisi hatukibomoa. Makatels ndio walibomoa kama wanataka kula. Mheshimiwa Ochilo Ayacko alivyo tutendea mambo ya kutoa container, atuzibia hapa before siku 3 ama siku 7, kwa sababu wafanyabiashara ambao wako ndani watakuwa na shida. Kuna wezi watakuwa, hata kama wewe ndio soja uwezi ukalinda hapa. Kwa hivyo tunataka hapa izibwe.
All right, time for a